And gentlemen, please welcome President-elect Donald J. Trump, First Lady Melania Trump.
Donald Trump anatarajiwa kushinda majimbo muhimu ya Pennsylvania, Georgia na North Carolina kulingana na makadirio ya sasa, na hivyo kupunguza njia zinazoweza kumwezesha Kamala Harris kushinda. Trump na Harris wanahitaji angalau kura 270 za wajumbe wa uchaguzi ili kushinda urais. Wakati huo huo, katika hotuba aliyoitoa kutoka Florida, rais mstaafu aliyejitangaza kuwa mshindi wa uchaguzi na rais wa 47 wa Marekani, akiwahutubia wafuasi wake kwa shauku, Trump ameahidi kujitolea kikamilifu kwa taifa. Akizungumza mbele ya umati wa wafuasi wake, Trump ameeleza kuwa watu wengi wamesema kuwa Mungu ameokoa maisha yake kwa sababu maalum na sasa yuko tayari kutoa kila nguvu, roho na mapambano aliyonayo kwa ajili ya kutumikia nchi, alisema Donald Trump.
We're going to make our country better than it ever has been. And I said that many people have told me that God spared my life for a reason.
Amesisitiza kujitolea kwake kwa lengo mbele ya wafuasi wake. Ameahidi kuleta mabadiliko na kuimarisha mambo yatakayohudumia maslahi ya watu wa Marekani, akiwataka Wamarekani wote kuungana na kuwa na uzalendo. Trump ameahidi kuimarisha uchumi, usalama wa ndani na kurejesha hadhi ya Marekani katika jukwaa la kimataifa. Akizungumzia mipango yake ya kuendeleza maendeleo katika ajira, huduma na afya na miundombinu, ameahidi kuwa utawala wake utasimamia imara na kuleta maendeleo halisi kwa raia wote. Akiwashukuru wafuasi wake, Donald Trump ameonyesha dhamira yake thabiti ya kuiongoza nchi na kuahidi kuwa rais wa Wamarekani wote. Na kuahidi kuwa rais wa Wamarekani wote. Amesisitiza kuwa msaada wa Mungu na usaidizi wa watu, anaamini anaweza kuleta mabadiliko yenye maana. Hotuba yake iliyoonyesha dhamira thabiti ya kutimiza ahadi zake kwa watu wa Marekani, akiwataka waungane naye katika kufikia malengo yake kupitia ushirikiano na mshikamano wakati wa utawala wake. Mimi ni Joseph Mwanawaisangura.
We're going to make our country better than it ever has been. And I said that many